Kwa kweli walimu wetu hawa waliotoka kwenye chuo cha ICM wamekuwa msaada sana katika siku hizi mbili katika eneo la uongozi. Binafsi nimejifunza mambo mengi sana ambayo siwezi kueleza yote, nitaeleza yale machache, hasa kwa walimu wetu wote, Mwalimu Harriet, lakini pia Pastor Ndalu, mwalimu kiongozi, Mwalimu Joshua ambaye tulikuwa naye jana, leo hatukufanikiwa kuwa naye, lakini pia na Balisha.
Joshua jana leo Balisha.
Kwa kweli wametubariki sana katika eneo la uongozi, tukifahamu kwamba eneo la uongozi ni eneo ambalo lina changamoto nyingi na ni eneo la msingi sana ili taasisi yoyote iweze kwenda. Binafsi yangu kupitia mafundisho yaliyoendelea siku hizi mbili, nimeona kuuishwa, kutiwa nguvu, lakini nimeona pia kupewa mwelekeo wa namna sahihi ya kuweza kuongoza kundi la Bwana kama kiongozi, kukubali pale ambapo umekosea, kama vile Petro ambaye ndiye alitumika kama pointi ya kufundishia. Petro alikuwa toka katika wito wake alipoitwa, mwalimu wa kwanza alituonyesha kwamba alikuwa na utayari, na ule utayari ukampa pia utii, lakini utii ule na utayari ulimfanya Yesu aweke alama katika maisha yake, na kupitia alama ile akampa Petro jukumu, na Petro akalitekeleza lile jukumu. Na licha ya kwamba Petro aliendelea kuchongwa katika makosa mengi aliyokuwa akiyapitia kama kiongozi ambaye Yesu alikuwa anauona uongozi na alikuwa anaona mtu ambaye anaweza akamwachia kazi, lakini bado Petro alikuwa ana mapungufu mengi sana. Alikuwa ni mtu ambaye anajibu, anakemea kiongozi wake, kama vile wakati ambapo Yesu aliposema inanipasa kwenda Yerusalemu na kule nitawekwa mikononi mwa makuhani na nitateswa. Petro akamchukua Yesu pembeni na akamkemea Yesu. Ile tabia ilikuwa ni tabia mbaya kama kiongozi. Lakini na Yesu akamwambia, rudi nyuma yangu shetani. Lakini Petro hakukata tamaa, alikubali amekosea na aliendelea mbele mpaka mwisho. Tunaona Yesu anamwachia Petro kazi ya kuchunga na kulisha kundi. Na hata hivyo, baada ya hapo pia Petro anaachiwa kazi na Yesu anakufa. Baada ya kufufuka, Petro tena amekimbia tena kazi, amerudi tena kwenye biashara yake ya samaki, na Yesu tena akamrudia Petro. Kwa hiyo utagundua kwamba kwenye masomo haya kuna mambo mengi sana ambayo siwezi kuyaeleza yote vile ambavyo nimejifunza, na zaidi sana na jinsi ambavyo walimu wamemtumia muhusika ambaye binafsi sikudhani kama angeweza kutumika katika eneo la uongozi kufundishia. Kwa hiyo mimi niwapongeze walimu wetu, lakini pia shauku yangu nilikuwa namwambia mama pale kwamba laiti darasa hili ni chuo hiki kingehamia hapa, tufundishiwe hivi hivi na wanafunzi hawa na wengine waongezeke, tuwe na darasa la hapa hapa, tuchukulie vyeti hapa hapa. Nitumie fursa hii kuomba ombi hilo kwa viongozi wetu, na Mungu wa mbinguni atubariki sana. Amen.
Alikuwa anasoma Biblia ni nani muda wote? Huyu na yule, yani ni moyo wangu kuona wanakwenda zaidi ya hii hatua waliokuwa nayo. Yani kama ningekuwa na njia rahisi, naona kuna kitu lazima Mungu anapaswa kufanya kuwavuta kwenda daraja zaidi ya hapa walipokuwepo. Wakati nafundisha, huyu bwana amesoma maandiko jana mpaka leo. Unaweza kuona kama ni bahati mbaya, no, kuna kusudi. Sijui elimu yake na nani yake, lakini nimeona kwamba kuna msukumo wanapaswa kwenda ngazi ya pili ya elimu yake kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sisi baadhi ya maeneo chuo chetu kina uwezo wa kuleta chuo hapa endapo tutakuwa na wanafunzi wasiopungua 15. Yaani chuo kikawa kinaleta wanafunzi ili mpate diploma au kozi ya, yani Hamna haja ya kwenda labda Mbagala. Mkituhakikishia bwana, tutashawishi watumishi makanisa kadhaa, walimu wa ICM watakuwa wanafundishia, wanatoka huko wanakuja hapa, ni kuweka tu ratiba. Masomo hayo hatusomi kila siku ya cheti na diploma, angalau mara tatu au mara nne kwa wiki, na huwa tunafanya mara nyingi jioni kati ya saa 11 kwenda saa 2 usiku. Pointi yangu ni kusema chuo kinasogeza huduma makanisani. Tunajua sio wote watakuja Bagamoyo, lakini kama Bishop Janet akasema na uwezo wa kuongea na watumishi, wachungaji ambao hawakwenda shule, wamechelewa, wazee wa kanisa, tukawa na kozi ya cheti ya mwaka mmoja, na ile kozi wanalipia kwa standard ya chuo, tunalipa 30,000 kwa kozi. Kozi moja ni wiki mbili, alafu mnapumzika wiki moja, wiki ya nne mnakutana tena darasani. Tunafanya hivyo kwa sababu hiki chuo hakina ruzuku. Sasa ili kuwafanya wanafunzi wa eneo fulani wasiende mbali, tunaongea na kiongozi mmoja kama mama yetu Janet kwamba huwezi kutukusanyia wanafunzi wakafika angalau 15. 15 inaweza kuendesha gharama ukalipa nauli walimu na material, kwa sababu notes tunatoa sisi, walimu tunalipa sisi. Kwa hiyo nitoe tangazo na Bishop yuko hapa, kama atashawishika kutukusanyia wanafunzi wasiopungua 15 mwakani, mwezi wowote tukiwa tayari, chuo cha ICM kitakuja hapa kama extension. Ina maana mnafundishiwa hapa hapa, na hiyo imerahisisha maeneo mengi. Na wewe uwe mmoja wapo. Mungu akubariki sana. Nitaangalia kati ya wewe na wewe, nitasema mwakani baadhi ya kozi nitalipa mimi, lakini kwanza muingie, alafu nijue mmeingia. Mungu awabariki sana. Amina, amina, amina.